Mjomba.
Mjomba nipo huku.
Ah.
Nipo huku mjomba.
Sawa. Ah, mjomba.
Eh?
Shikamoo.
Ah.
Habari ya siku mbili tatu, na siku nyingi kidogo.
Nzuri. Salama, habari za shule?
Ah, salama. Mungu anasaidia bwana. Za hapa nyumbani?
Ah, nyumbani salama.
Ah, tunashukuru.
Yeah.
Mjomba nini hicho?
Ah, hivi bwana mjomba hivi. Hivi utavielewa tu.
Ah. Umenishtua kwa kweli.
Utavijua tu.
Haya mjomba, nimeitika wito wako, ndio niite.
Ah, umefanya vizuri.
Ndio.
Ah, wito bwana ni kwamba wewe sasa hizi ni mtu mzima.
Ndio.
Maagizo ambayo niliyopewa na marehemu dada yangu ni kwamba inatakiwa nikukabidhi wewe vitu kama hivi ambavyo ni nini?
Ndio.
Uganga.
Mjomba, rudia tena.
Inatakiwa nikukabidhi uganga.
Yaani mimi unikabidhi uganga mimi?
Eh.
Uganga si uchawi?
Ah, hamna uchawi. Kwani hata kusoma shule yaani hamna uchawi hapa.
Ninachofahamu mimi uganga ni uchawi.
Ah, hakuna uchawi hapa.
Yaani mimi pamoja na elimu yangu mimi hii niliyokuwa nayo na gharama mlizozitumia kunisomesha, leo niwe na miliki vitu kama hivi?
Hakuna uchawi wote ule. Kuna vijana wangapi ambao wako mitaani wanazurura tu hawana kazi?
Ni kweli, lakini angalia upande wa pili kwamba umetumia gharama nyingi kunisomesha mimi.
Sawa, sasa bwana dada yangu bwana aliniachia kwamba nikuachie vitu kama hivi.
Hapana, kwa hilo siwezi. Nisiseme uongo mjomba, siwezi. Mimi nilitegemea kwamba unaniita kutoka kule nije huko kusikiliza wito wako, labda kwingine kuna jambo fulani ambalo unataka kunishauri, labda pengine uniambia kwamba baada ya kumaliza shule nigombee nafasi fulani au niwe kwenye kitengo fulani, lakini unanielekeza mambo haya mjomba. Yaani kwa hilo mimi siwezi, yani siwezi kabisa, siwezi.
Kwa hiyo unakataa kabisa?
Yaani nimekataa, siwezi kabisa.
Huwezi kabisa.
Yaani siwezi.
Haya, lakini mimi najua hivi vitu utavikumbuka.
Hapana, hapana.
Mara sana, habari za shule, za masomo, naendelea.
Habari ya siku nyingi. Salama tu. Ah, ni njema. Tunaendelea vizuri.
Nashukuru, karibu.
Asante. Za hapa nyumbani, familia.
Karibu sana. Haijambo, tunaendelea vizuri kabisa.
Ah, nashukuru. Anti, nimekuja, nimetoka sasa hivi kwa mjomba huko.
Ndio, karibu. Ndio.
Lakini vitu nilivyokutana navyo nimeona vinanipa shida.
Ndio.
Shangazi, nafika pale kwa mjomba anasema kwamba alimwambia mamangu kabla hajafariki kwamba nikishakuwa anipatie hivyo vitu.
Alipewa na mamako.
Anadai kwamba alipewa na mama, aliambiwa kwamba nikishakuwa nikabidhi hivyo vitu hivyo.
Mbona mamako hakuwa mganga wa kienyeji sasa?
Ndio maana nimekuja kwako nijue kwamba mama labda alishakuwa na hayo mambo.
Mbona mamako hakuwaga mganga wa kienyeji?
Ah.
Hakuwa mganga wa kienyeji kabisa.
Sasa hayo ameyapata wapi mjomba?
Sijajua, ndio maana nasema labda kama yeye alikovitoa au ameamua yeye kukabidhi vya kwake yeye, lakini mamako hakuwa mganga wa kienyeji kabisa. Takiwa kuzingatia tu ni masomo yako uende vizuri na Mungu tuendelee kukuombea upate kazi basi.
Ah.
Hayo mambo acha kabisa.
Yaani kifupi imenipa shida sana. Yaani imenipa shida, lakini yaani kwa muda ambao nimetoka tu kwa mjomba mpaka hapa, mbona sina raha kabisa.
Hamna, usipate shida. Hamna, wala usiwaze. Ni mambo ya zamani sana hayo, yalishakwisha, yalishapita. Nyinyi hayawahusu kabisa.
Ah, usiwe unanificha lakini anti kama yalikuwepo.
Hamna na sawa, sikatai. Mamako hakuwa mganga wa kienyeji. Ila nasema kama mjomba wako hayo mambo ya kuhisisha vitu kama hivyo yalikuwaga miaka ya nyuma zamani.
Aha.
Sasa hizi nyinyi hamwezi mkafanya vitu kama hivyo vya kuhisisha mambo ya uganga wa kienyeji hapa.
Nashukuru. Na ndio maana nimetoka kwa nisema nipitie hapa nikupe taarifa hiyo na nijue pia kwamba ilikuwaje kuwaje, ama ni kweli mama alikuwa navyo hivyo vitu vya uganga.
Nashukuru. Mamako hamna, hakuwa mganga wa kienyeji.
Aha.
Hakuwa navyo kabisa hivyo.
Haya, mimi nashukuru. Basi ngoja mimi nirudi kwa sababu kesho kutwa bado tuna mitihani. Ninaomba tu nirudi kwa sababu lengo langu la kusafiri kuja kwako wewe hapa ni kutaka kujiridhisha hivi vitu, kwa sababu umeona hizi siku ngapi hizi sina talaa kwa yale aliyokuwa ameniambia mjomba.
Lakini umefanya la maana kuja kuniuliza. Nashukuru sana kwa kunishirikisha kwenye hilo. Ila nashukuru na maamuzi yako uliyoamua ya kukataa napo nakushukuru mwanangu.
Wewe angalia mazingira kwamba unasoma unaenda vipi, maisha yako yaendelee ni mengine tu hapo.
Basi nashukuru.
Haya, karibu.
Nashukuru sana.
Karibu.
Nashukuru.
Ndio tunapika, wadogo zako wako jikoni huko.
Hapana, wala usiwe na shida yoyote.
Karibu mwanangu.
Asante.
Karibu.
Asante. Mimi ngoja tu niwahi maana kesho kutwa tuna mitihani.
Haya.
Na hata hivyo naona muda unanikimbia kidogo.
Aha. Haya, nikutakie masomo mema mwanangu.
Haya, asante.
Karibu.
Nashukuru.
Haya, asante. Haya.
Shikamoo mjomba.
Marhaba, hujambo bwana?
Sijambo.
Eh.
Mjomba, samahani nina swali.
Ndio. Eh.
Hivi mjomba, hivi kati ya mganga na mchawi nani mshirikina?
Mshirikina yani kwa hivi, mganga ni mtu ambaye anatibu watu na mchawi ni mtu ambaye anaua watu.
Sasa mjomba, mbona kwa na yeye mganga anaruhusiwa kuua kama anavyoua mchawi?
Pia naye mganga anaweza kaua vile vile.
Mjomba, nilikuwa unatibia watu na wewe ni mganga.
Mimi ni mganga pia.
Sasa mjomba, mbona nilikusikia unaongea na kaka kwamba unataka umrithishe na yeye uganga?
Ah, sasa masuala ya kaka yako bwana, wewe nenda ndani kwa. Wewe nenda ndani. Masuala ya kaka yako mimi najua. Wewe nenda ndani.
Kitambo
Hivi ni wewe kweli? Yaani Ziomo kabisa, yaani Ziomo huyu pa huyu hapa Ziomo.
unavyoona ndio mimi hapa.
Yaani Ziomo mzima. Ah, nitaje jina lako la ukweli bwana, sio Ziomo wewe.
Ndio mimi hapa. Ziomo.
Wewe.
Umeshanisahau? Kitambo.
Blaza kitambo blaza.
Kitambo kinoma noma.
Sasa hivi uko wapi sasa hivi?
Yudo Dodoma sasa hizi.
Ah, uko Dodoma.
Bado nakomana chuo.
Sahihi, sahihi. Ah, dawa ni ukali.
Sema ni mambo fulani hivi yamenirudisha hapa.
Ah, mambo tena mtani hapo. Mambo ya familia.
Hapa hapa nilikuwa kwa mjomba hapo. Nimepitia kwa shangazi. Ndio kama hivi sasa tumeonana. Ile anaingia tena maskuli.
Unaenda Dodoma. I see. Dodoma nasikia kuna ukame kule na kwenyewe.
Yaani mwanangu basi tu kule. Wewe mwenyewe nilivyopauka.
Ah, upauka wapi mnanepa bigi nini safi dogo eh?
Nimepauka dingi.
Shemu mzima shemu.
Bana wewe usiseme mambo haya. Mimi sasa hivi napambana kwanza kitabu bwana.
Sasa hivi hata sasa hivi nataka nimwendee James hapo mara moja. Nijue mazingira yake afu
Utembee. We, safi.
Bwana, masomo mema bwana. Kaza, dano ukipata connection simu nzito brother.
Bwana.
Mwenyewe nimesoma hapa na degree tayari hapo. Kwa hiyo ukipata mchongo brother nisaidie mdogo wako.
Wala usiwaze, wala usiwaze.
Kijijini kuna chosha huku.
Alafu wala usiwaze.
Haya poa.
Usiwaze.
Sasa brother, kwa mimi niingie kwa James hapo mara moja, alafu nitajua tutafanyaje.
Basi haina noma.
Nipe namba yako, nipe namba yako.
07 46 14 28.
46 14 28. Ah, ninayo kumbe hii hapa Ziomo.
We, sasa je? Basi unyama.
Basi poa brother.
Poa baba.
Haina noma.
Shuleni.
Shuleni wapi? Sasa shuleni huku.
Si ndio huku? Sasa Dodoma ni wapi? Si huku jamaa.
Wewe kaka, ulikuwa unaongea na mjomba pale sasa hivi?
Ha? Mjomba, kwani wewe nani?
Mimi Esther mdogo wako.
Ah, mapenzi yanawachanganya nyinyi.
Kaka, mapenzi gani tena kati sasa hivi tulikuwa tunaongea na mjomba, mimi mapenzi yananichanganya.
Wewe nani kwani? Esther mdogo wangu huyu?
Eh, mimi mdogo wako.
Mnavuta bangi nyinyi wasichana wa siku hizi mnavuta bangi.
Twende sasa kaka, huku sio.
Kwani mimi wewe unanifahamu?
Mimi nakufahamu.
Nani mimi?
Wewe ni kaka, kakangu mimi tumezaliwa wawili tu.
Wewe. Wewe
Mimi ni Esther mdogo wako, hebu kumbuka vizuri.
Mapenzi yanawachanganya nyinyi.
Wewe ulikuwa unaongea na mjomba sasa hivi pale.
Mapenzi yanawachanganya nyinyi. Wewe unanifahamu mimi?
Kaka, mapenzi yako kaka mimi kaka, hebu twende nyumbani basi.
Mimi sio ndugu yako mimi.
Kaka, twende.
Mimi naenda shuleni mimi.
Kaka, wewe ulikuwa unaongea na mjomba sasa hivi pale?
Mimi ndo nawahi shuleni sasa hivi.
Sasa hivi?
Eh.
Kwa unatembea? Mbeya mpaka Dodoma.
Naenda hivi. Eh. Hapa ndo napita ya huku nakatisha hapa. Kwa Mwilongo nachepuka Masagati nainuka ule mlima. Hapa unawaza Dodoma hapa Mbeya Dodoma. Hapa.
Ko?
Mbeya hapa sasa ni Dodoma mimi nafika masaa mawili. Hapo natembea mwendo wa
Kaka, twende turudi basi.
Mimi siendi huku. Mimi siendi. Wewe umesema ni Esther?
Mimi ni Esther mdogo wako, twende turudi nyumbani.
Hebu nitoe hapa kuna jiwe. Eh?
Unataka nini?
Kuna jiwe hapa? Eh? Kama wewe ni Esther chukua hela. Nitaka iwe ya nauli chukua. Chukua, mimi hapa natembea hapa masaa mawili tu nafika. Chukua, chukua, chukua. Unaanza kuwaza nini? Hapa Dodoma masaa mawili, chukua. Hapa mimi nahesabia masaa mawili, wewe chukua. Chukua hizo. Zikusaidie. Wewe ndo Esther.
Sasa mimi hizi hela za nini? Mimi Esther kaka.
Wewe ndo Esther. Unavuta bangi wewe. Chukua, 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 chukua. Mimi hapa masaa mawili nakuwa nimeshafika tayari. Chukua, chukua, chukua. Hapa mimi nakatisha, kesho tuna kikao na mwalimu shuleni. Chukua, chukua. Hapa nakatisha niwahi kufika. Chukua.